Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa masuala ya nishati barani Afrika utakaotafuta namna ya kukusanya dola za Marekani bilioni 190 ili zitumike kufikisha umeme kwa wananchi milioni 300 barani humo ifikapo mwaka 2030. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye mkutano wa kujadili ajenda ya upatikanaji wa nishati ya Afrika ulioandaliwa na taasisi ya Global Energy Alliance for People and Planet jijini New York, Marekani. Akizungumza na washiriki wa mkutano huo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan ametoa baraka zake ili Tanzania iwe mwenyeji wa mkutano huo.
Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika wameridhishwa na utendaji kwenye sekta ya nishati, wameridhishwa na mkakati wa serikali wa kupeleka umeme mpaka vijijini na kila nyumba, sio tu vijijini, lakini kufikisha kila nyumba mpaka vitongojini. Mkakati huu bara Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Benki ya Dunia wameamua kuitisha mkutano mkubwa wa bara la Afrika na kukaribisha mataifa ya nje kufanya nchini Tanzania, na mkutano huu utakuwa mwezi Januari mwaka 2025. Mkutano ambao utakutanisha wadau mbalimbali, lakini pia pamoja na taasisi za kimataifa zitashiriki, taasisi ambazo pia zinatoa mikopo kwa wajasiriamali, kwa makampuni ili waweze kuwekeza kwenye umeme kwenye maeneo mbalimbali, Tanzania ikiwepo. Kwa nitumia nafasi ile pia kutoa wito kwa sekta binafsi, taasisi za kimataifa kuja kuwekeza kwenye maeneo ya kuzalisha umeme. Tunajua uzalishaji wa umeme kuna maji, lakini pia kuna mafuta, kuna sola. Haya maeneo yote na fursa yote ambayo inafaa kuzalisha umeme, sisi tumetoa fursa kwa wawekezaji wote kuja nchini kuja kuwekeza. Tumewahakikishia sheria zetu, sera yetu ni mzuri ya uwekezaji, tuna sheria mzuri za uwekezaji, lakini pia na kanuni mbalimbali za uwekezaji ziko vizuri, zinaweza kumfanya mwekezaji yote akapata faida na uwekezaji wake ukawa na maana kwake, lakini na sisi pia wa Tanzania. Kwa hiyo kikao cha asubuhi kimeweza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkurugenzi mkuu World Bank amempongeza sana. Rais wa Benki ya Afrika, Maendeleo ya Afrika amempongeza sana Mheshimiwa Rais. Waziri Mkuu wa Norway naye amepongeza jitihada za serikali na amempongeza rais wetu. Na sisi tumeihakikishia dunia, tumehakikishia Benki ya Dunia, tumeihakikishia pia Benki ya Maendeleo ya Afrika kwamba mkakati huu tutaendelea kuusimamia kwenye uzalishaji wa namna mbalimbali, mifumo mbalimbali, fursa mbalimbali za uzalishaji kupata nishati ya umeme, lakini pia kuendelea na kampeni ya nishati ya kupikia, nishati safi ya kupikia.
Naye Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika amesema wanawake milioni 900 wanataabika kukosa nishati safi ya kupikia kila mwaka, ilhali upishi unapaswa uwe ni wa staha.
To thank the President of Tanzania, Her Excellency President Samia Suluhu Hassan, because when we mentioned this to her in Paris, together with Prime Minister Støre, when we were there for the clean cooking, she's very passionate about clean cooking. I am very passionate about clean cooking. I didn't start using glasses because I got smart. I started using glasses as a kid because I grew up cooking with my mother cooking with charcoal, and that's cannot be. We still have almost 900 million women without access to clean cooking. So the things we take for granted in developed countries.